Hello, habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji, naitwa Tabibu Lois. Kwa wewe ambaye ni mgeni katika chaneli hii, karibu sana. Lakini nikukumbushe kwamba katika chaneli hii tunaamini katika sheria ya nguvu za asili na tunaamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu. Yaani unaamini, unaamini, unatamka kwa maneno, halafu unafanya kwa vitendo, imani na matendo. Na kumbuka akili yako ni kama sumaku, kile unachoamini unakivuta kwako. Ukikitamka unafanya kije kwako haraka zaidi. Kuna mstari mmoja katika Biblia unasema awazavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ukiona mtu ana vitendo fulani au mtu ana aina fulani ya maisha, ndivyo anachowaza nafsini mwake. Ukiona mtu mtajiri sana anawaza vitu vikubwa. Ukimwona mtu ni maskini sana anawaza vitu vidogo. Ukimwona mtu ana aina fulani, yani awazavyo mtu nafsini mwake. Kwa hiyo ukitaka kujua tabia ya mtu, angalia alivyo maisha yake halisi. Kwa hiyo leo nitafundisha jinsi ya kuondoa vizuizi vidogo vidogo kwa kutumia tunda la nazi. Lakini kabla sijaanza somo hili, nikukumbushe kwamba niko Zanzibar. Leo tarehe 12 mwezi wa 11 niko Zanzibar na nimekuja kwa ajili ya shughuli maalum. Nina mwaliko fulani, lakini kuniona ni kwa appointment tu. Unaonana mimi kwa appointment, ukishaweka appointment ndio ninakuruhusu kuja kuniona na kupangia muda wa kuja kuniona. Basi mpendwa mtazamaji, na napokea simu nyingi sana kutoka Mbeya pia. Nafikiri baada ya mwezi mmoja nitawatembelea Mbeya, mjiandae, napokea simu nyingi sana kutoka Mbeya. Na leo nitafundisha jinsi ya kuondoa vikwazo vidogo vidogo. Labda unakuta kwa mfano unakuwa kwenye ndoa ambayo ina vimauzi vidogo vidogo, yani unakuta ni vidogo vidogo ambavyo havieleweki. Una biashara yako inakuwa na vikwazo vidogo vidogo, yani unashangaa kitu hakieleweki, yani vikwazo vidogo vidogo. Lakini pia wakati mwingine yani unaona kama vitu haviko sawa. Unaanzisha biashara lakini kuna vitu vinaingilia katikati vidogo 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 vidogo, lakini vinakwamisha ile biashara isiendelee, au ndoa yako isiendelee, au kitu chochote ambacho unashughulikia kisiendelee. Basi leo nitafundisha jinsi ya kutumia tunda la nazi. Mpendwa mtazamaji, vitu vyote unavyoviona duniani vimeumbwa na Mungu. Hakuna binadamu mwenye uwezo wa kuumba hata ncha moja ya unywele. Kuna Mungu aliviumba kabla ili vitusaidie. Kwa leo nitafundisha jinsi ya kutumia tunda la nazi. Nazi ni coconut kwa Kiingereza. Kidogo Wakongomani mnapata shida kutafsiri. Andika tu coconut kwa Kiingereza afu translate kwa Kifaransa. Ukiingia Google itakuletea coconut. Na utachukua tunda la nazi zima. Nenda sokoni uliza coconut au nazi, tunda kabisa halisi. Chukua marker pen nyekundu ukiwa pale nyumbani kwako, andaa marker pen nyekundu, andaa na udi au ubani, incense. Udi au ubani, ubani ule wa kokoto ule wa mawe mawe, incense. Halafu andaa na jiwe kubwa. Andika mahitaji yako pale kwenye ile nazi kwa kutumia marker pen nyekundu, permanent mark. Unaona, juu ya ile nazi coconut, andika biashara zangu zifunguke, mambo yangu yafunguke, ndoa yangu itulie, nipate mume, nipate mke. Sasa utakapomaliza kuandika, washa ule ubani au incense, ule udi au ubani. Mimi napendelea zaidi kutumia ubani. Ubani maka kama wale ambao wanatumia mapadri wakiwa wanaingia kanisani. Basi ukishauweka mle kwenye chetezo chako au moto, mkaa wa moto, itaanza kutoa moshi mwingi sana. Halafu weka ile nazi, anza kuzungusha pale kwenye moshi. Kama kwa mfano hii ni nazi coconut. Hii ni nazi nimeshika, halafu ni ubani. Anza kuzungusha ile nazi. Moshi unapopanda anza kuzungusha. Kwa nguvu za Mwenyezi Mungu wa mbinguni. Mungu uliyeumba tunda hili, nionyeshe. Kwa nini mambo yangu yanakwama? Ondoa kila kikwazo Mwenyezi Mungu, ondoa kila kizuizi. Sali, tamka, unachanti vitu ambavyo unataka. Halafu unakuwa umeandaa jiwe kubwa. Sali kama dakika 5 au 10. Sali, tamka vitu vingi. Na inapendeza zaidi ukisali alfajiri saa 9 mpaka saa 11 hapo. Nguvu za Mungu nyingi ziko usiku. Basi ukishamaliza kusali, chukua jiwe kubwa pale pale umeshaliandaa jiwe kubwa. Pasua ile nazi kwa nguvu zako zote. Hakikisha unapopiga pigo moja na nazi, ile nazi ipasuke mara moja. Sasa ikitoa ishara zifuatazo, majibu yake ni yafuatayo. Kwa mfano hili ni tunda la nazi, ukapasua, Ule weupe wa ndani ukaangalia hivi juu. Ukiangalia nazo zile vipande viwili vilivyopasuka vikaangalia juu, ujue mambo yako yatafunguka. Kila kitu kitakaa sawa. Lakini ikitokea ukapasua tunda la nazi, moja likaangalia juu, kipande kimoja kingine ikaangalia chini, kitafunguka nusu kwa nusu, 50 kwa 50. Lakini ikitokea ukapasua vyote vikaangalia chini, basi ujue kwamba hakuna kitakachofunguka. Sasa ikitokea ukaona hizo ishara, ufanye nini? Unachotakiwa kufanya, unaweza ukarudia tena mara ya pili. Unaona? Siku ya pili ukarudia, angalia itapasukaje, siku ya tatu itapasukaje. Ukiona ndani ya siku 3 zote nazi zimekataa, yani hazitakiwi, hazikai zote hivi, basi unatakiwa haraka sana nikutumie dawa inaitwa KKK kwa ajili ya kusafisha nyota. Usihangaike na biashara, usihangaike na mme. Safisha nyota yako kwanza. Dawa inaitwa KKK, hiyo nakutumia mimi mwenyewe. Lakini pia tunatakiwa tutakase ardhi ile kwa sadaka ya mnyama. Mnyama gani? Kondoo. Unaona? Wakati mwingine unakuta stagnation zile ile vizuizi mikosi mikosi inasababishwa na ardhi, ina mkosi ardhi pale. Kwa hiyo ukisha kutumia dawa unikumbushe nikuelekeza na jinsi ya kusafisha ardhi maeneo unayoishi kwa kutumia damu ya kondoo, mnyama, sadaka ya kondoo. Na ile sadaka ukishaichinja kisha unawapa watu wale, usibakize hata kidogo. Basi kwa leo niishie hapa mpendwa mtazamaji, remedi yetu inaishia hapa. Na nashukuru, tunapokea message nyingi sana za shuhuda, namshukuru Mwenyezi Mungu na washukuru na nyie ambao mnatoa shuhuda. Na mimi huwa sina uchoyo, kila anayetoa ushuhuda huwa naishare TikTok na YouTube, ili kama kuna mtu ana tatizo iweze kumsaidia. Kwa hiyo usiwe mchoyo wa comment, Mungu akusaidia, mimi nakusaidia bure hapa, Mungu akusaidia na wewe fanya hivyo. Na kwa wale ambao Mungu ameshawasaidia, ninakusihi sana ili niweze kuwa narusha video nyingi sana, angalau 4 kwa siku. Tafadhali support channel hii kwa kunitumia shilingi 50,000 tu. Ukishanitumia shilingi 50,000 kwa mtu ambaye ulishapata ushuhuda, lakini kama hujapata shuhuda wewe sihangaiki na wewe. Mtu ambaye ulishafanya remedy zangu, unapokea message nyingi sana, ukafanikiwa kwa kutumia remedy zangu, nitumie shilingi 50,000 tu. Ukishanitumia 50,000 nitakuelekeza dua ambayo hiyo pesa itarudi kwako mara 7 ndani ya wiki 6. Nitakuelekeza dua itarudi kwako mara 7 hiyo hela. Hiyo ni support. Kwa sababu narusha video moja kila baada ya siku 3 au 2, lakini ningependa at least niwe narusha video 3. Gharama ni kubwa za kuupload video. Na ninahitaji wote tusaidiane. Nimerusha miaka 3 mfululizo toka 2022, 23, 24. Ni mamilioni ya pesa nimetumia, mamilioni ya pesa kwa upload, kuandaa video, kuhakikisha zingine unazifanyia utafiti mpaka uone matokeo. Unaona? Na ninatibu magonjwa sugu mbalimbali. Magonjwa yoyote sugu, kama unajua na ugonjwa wote sugu, dozi ni siku 7 mpaka 30. Tafadhali niandikie WhatsApp. Na niko Zanzibar, nafikiri nitakuwepo kwa siku 2-3 hivi. Niko Zanzibar, kwa hiyo weka appointment ya kuniona. Na kwa wewe ambaye unataka nije moja kwa moja kwako, na ninapokuja kwako huwa napenda mazingira ya utulivu sana, kwa sababu lazima tutafanya dua, tutaamka usiku wa manane tutafanya. Napenda mazingira ya utulivu sana, na unakuja kwa appointment. Unakuja kwa appointment. Wengine wanakuwa wananiita. Kwa mfano huku Zanzibar nimekuja kwa appointment ya mtu. Nikasema lakini kuliko kuondoka bila kuonana na mtu, at least niwatangazie. Na watu wa TikTok namba zangu zipo kwenye profile, click picha yangu pale, bonyeza, utaona namba zangu za simu, na watu wa YouTube pia. Asante kwa kunitazama. Mungu akubariki sana. Usisahau ku like, kushare na kusubscribe katika majukwaa mbalimbali. Bye.